Na mmechangiwa na nani? Akimaliza magrili, kwa sababu nitawapa nyie vijana hamna viongozi. Nani kiongozi wenu? Huyu hapa. Na mhasibu.
Tuko hapa.
Huyu ni kiongozi, ni nani huyu?
Katibu.
Katibu. Katibu. Katibu utakupa namba yangu.
Sawa.
Akimaliza kuweka magrili, yakishatengenezwa mje myaweke, fitishe kabisa. Nikutumie ile mifuko 50 muanze plaster.
Sawa.
Sawa?
Ndio.
Mwage na nani chini ili jamvi kabisa, kazi zingine ziendelee.
Sawa, hamna shida.
Tumemaliza.
Hamna.
Kwa hiyo kama ni mwalimu kuhamia aanze kujipanga ahamie hapa.
Haya.
Sawa?
Haya.
Mwalimu mkuu msaidizi, nafikiri umtafute yule mwalimu ambaye hajaripoti. Mtafute mwambie kwamba kama alikuwa na changamoto ya nyumba tunamaliza nyumba yetu sisi. Kwa hiyo aje. Sasa wewe angalia, nikianza kuzunguka kutwa nzima niende mpaka kule Kogaja Ikoma.
Sawa.
Nshake kuinara yani uko rusi pano ni kile saa 1 mpaka saa 12 nazunguka. Sasa nyinyi mnachotakiwa kufanya mkiwa na shughuli ya maendeleo, mkiwa na kazi yoyote ya maendeleo, mkishaanzisha tu, kwa sababu namba yangu nimeshampa kiongozi wenu, mnanipigia.
Mara mukirigi tuli Sawa. Sawa.
Msisubiri mpaka mwisho mahenda heta, hapana. Nyinyi nipigieni mbunge. Muona wetu hapa tuna 1 2 3 pita.
Tuna moja mbili tatu.
Kwa hiyo naweza nikapita au nisipite nikatuma hela mkaendelea na ile shughuli ya maendeleo.
Hamna shida mheshimiwa.
Sawa sawa. Sasa kwa mfano hapa nilikuwa napita nimeshawamalizia hii kitu.
Sawa. Ni kweli.
Ilo lihoye. Sio? Sasa baada ya miezi mitatu kwa kimunte hivi miezi mitatu mtakuwa mmeanzisha lingine.
Wiki wanyola majibu.
Anondashe mumbirike tena niwapige mifuko 50 niwapige na magrili e nyumba ya Rahwa. Kwa hiyo baada ya mwaka mtakuwa na nyumba za kutosha za walimu hapa.
Asante sana.
Kwa hela.
Na nimesema hata mkianza ujenzi wa madarasa, si mnaanza ujenzi wa madarasa, mnafyatua tofali sasa hizi.
Sasa hivi tuna
Mkianza ujenzi tena mkishapandisha lile boma, mniambie mimi nitawapa zile bati za kupaulia hilo jengo la darasa ambalo mtakuwa nalo.
Ah, sawa.
Asante sana mheshimiwa.
Ili shule tuijenge iwe shule ya kisasa.
Sawa.
Kwa mkianza wananchi wote sasa, mkishaanza kujenga nyinyi anzeni tu mjenge mpambane huku juu kwenye mabati.
Tukuachie.
Msichangishe.
Haya.
Mniite mimi kwenye mabati, lakini mbao ndo mnaweza mkatusaidia.
Asante. Haya.
Mkami Charles Warioba.
Endelea, shukuru mbunge.
Nashukuru mbunge kumsimamisha na akanisikiliza, tukaja mpaka hapa tukaongea maneno, ametushika mkono, namshukuru Mungu.
Mbunge alikuwa kwenye msafara wa safari yake, lakini ndani ya kitongoji cha Songambele, yani Tawi Binaso, amefika ametuonea shule yetu. Baada ya kutuonea shule yetu, kwa kweli amesifu kwamba vijana na wananchi wanajitahidi kufanya kazi nzuri sana. Sasa kazi hiyo ameamua kufanyaje? Ameamua kutuunga kwa nguvu zake pamoja na nguvu zetu, na sisi tunamshukuru kwa sababu mpaka sasa hivi tuna madarasa matano na nyumba za walimu mbili. Kwa hiyo ametuonea na baadaye amekubali na kazi yetu nzuri.
Manumbu Nyakongo ni mkazi wa hapa Baraki, kitongoji cha Songambele. Namshukuru mbunge kwa kutuunga mkono, kutuwezesha mpaka sasa hivi ametuchangia hapa, amekuja hapa kwa hii shule ya Binaso kutuinua. Namshukuru sana, Mungu ambariki, na namshukuru azidi kutuongeza nguvu za maendeleo ya kikazi.